Kwanza nawapongeza kwa kuja kushiriki na sisi katika mashindano haya, kwa sababu haya mashindano bila waamuzi sio mashindano. Na kingine nilitaka niwaambie kwamba nyie ndo kioo cha haya mashindano, kwamba JICA Tanzania kwa kushirikiana na BMT tunaandaa haya mashindano. Ni tamasha la michezo la wanawake lenye lengo la kuibua ushiriki wa wanawake na kuwapa hamasa zaidi. Lakini tumetarget mchezo wa riadha sababu mnazijua, tumekuwa tukizizungumza mara nyingi. Na hapa nimpongeze sana Kanali Juma kwa sababu yeye ndo muasisi wa hili jambo, ndo mwenye idea yake, na sisi tumeikumbatia na tunaipeleka mbele zaidi. Lakini nadhani nyie ni mashahidi, huu ni msimu wa 6. Kila siku tunavyofanya sisi na wenzetu JICA tunakuwa tukiimprove. Hata venue mnakofanyia nadhani iko tofauti na mwaka jana. Kwa kushirikiana na JICA tumeendelea kuengage stakeholders na sisi wenyewe tumeendelea kuongeza fund kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kulipa ubora tamasha letu hili. Sasa sisi tumeshajenga msingi, nyumba, madirisha na kila kitu, wapaka rangi ni nyie. Sasa tunaomba mtupakie nyumba yetu rangi vizuri. Mwaka huu mashindano yetu tumeenda kuyafanya yana target vijana chini ya miaka 20, mikoa wana taarifa hiyo. Sitarajii kukutana na mtu wa umri wangu pale uwanjani. Kwa sababu tuliwaza tukasema lengo la mashindano pia sio tu kuhamasisha ushiriki, in a way tuwe pia tunaibua vipaji. Kwa kwenye kuibua kipaji tuna target kijana, kwa sababu hao wakubwa tayari tumeshawaona, tunawategemea kwenye international tournaments zaidi au mashindano mengine ya ushindani. Lakini kwa hapa tukasema sasa hebu mwaka huu tuende tuone vijana wale ambao wako chini ya miaka 20 wapate na wenyewe fursa, kwa sababu tukitoa uhuru wa pamoja ina maana wale wakubwa ndo watakaoonekana, watachujwa kwenye mikoa, wataletwa hapa. Sasa wale wadogo wataonekana wapi? Na kwa bahati mbaya tuna forums chache sana za mashindano Tanzania, ukiachana na mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA na haya hapa labda na mashindano ya riadha kitaifa ambayo na yenyewe hayana limit ya umri nafikiri. Sasa hapa tukaona hembo sisi haya tuyatumie yawe kama ndio yenye limit ya umri kwa ajili ya kusaidia kuibua vijana. Sasa niwaombe nyie waamuzi, naomba mkaifanye kazi yenu kwa haki. Kwa jambo la kwanza niwaombe sana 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 tuzingatieni muda. Tuje kwa wakati, tuwe katika eneo letu kwa wakati. Jambo la pili, naomba tuwe fair. Sisi wote ni wazazi, sisi wote ni wengi wenu najua mtakuwa ni makocha pia huko mlikotoka. Mnaweza mkawa mna element ya coaching at the same time na element ya uamuzi. Sasa if you are a coach, you understand what it means by fair play. Hauna sababu ya wewe umeshika stopwatch uchelewe kubonyeza kwa sababu unayemsimamia kwenye mstari amesimama hatoki kwenye mkoa wako. Itakuwa ni dhambi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo la pili, naomba to stand very fair kwa sababu hawa ni watoto wadogo tunaowasimamia this time. Atajisikia vibaya sana kuona kwamba hakutendewa haki kwenye kurekodiwa muda wake, hakutendewa haki kwenye kuandikwa jina lake, hakutendewa haki kwenye kupokelewa, hakutendewa haki labda kwenye ameanguka. Kuna mwamuzi anatakiwa atoe taarifa mtoto kaanguka, alafu hata hutoi taarifa kwa first aiders kwa sababu tu hajatoka kwenye mkoa wako. Kwa hiyo naomba tusimamie haki, tuwe very fair kwenye mashindano ya kesho. Sisi shughuli yetu itaishia kwenye uzinduzi pale asubuhi. Baada ya hapo shughuli ni ya waamuzi. Niwasihi msituangushe. Niwasihi sana mkafanye kwa haki, mkafanye kwa weledi, na tuhakikishe kwamba hili tamasha, hii thamani sisi tunayoipa na nyie muipe hiyo thamani. Niwasihi tu, naomba mconcentrate na hii semina. Najua mnajua, lakini mnatakiwa kukumbushana. Na katika kukumbushana huku sio kwamba wakufunzi tu watakuwa wanawaambia nyie, kuna mengine na nyie mtakuwa mnayo mnawapa wakufunzi au mnapeana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo msibeze hii section ya semina kwa sababu ina umuhimu mkubwa kwenu, lakini pia msibeze hizi siku mbili tutakazokuwa hapa katika mashindano yetu. Tuwe na nidhamu, sisi ni watu wazima, tusikumbushane sana muda, mtu fulani kona judge hayupo, sijui stopwatches wamechelewa na vitu kama hivyo. Wenzetu wanatu observe, wamekuwa wakitupa comments zao, kwamba myapokee na myafanyie kazi. Baada ya kusema haya, mimi niseme kwamba warsha hii imezinduliwa rasmi na niwatakieni kila laheri, na tunategemea kuwa na tamasha zuri kutokana na nyie mtakavyo perform.